Majina naitwa Mwagala Musa Makweta, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mtaa wa Makabe. Ndugu waandishi wa habari, tumeweza kuwaalikeni leo hapa nikiwa na mwenyekiti wangu na baadhi ya wanachama kuweza kueleza jamii ya watu wa Makabe hasa zaidi kuhusu uchaguzi wa siku ya kesho tarehe 27 wa serikali ya mtaa. Kwanza kabisa mnakumbuka wakati wa zoezi la uandikishaji wa wakazi la daftari la mpiga kura, walipobandika yale majina tulikwenda kuyahakiki na tukabaini majina yasiyopungua 580 ambayo yalikuwa yameongezwa tofauti kabisa na ile idadi ya watu ambao walikuwa wameandikishwa. Majina yale tuliyakemea na zile fomu zake tulizitambua ambazo tunazo hapa. Zote hizi fomu ni baadhi ya majina ambayo yalikuwa yameongezwa, lakini tukaikatia rufaa kupinga ya majina haya, lakini wenzetu wakatupilia mbali. Sasa sisi kwa tunawasubiri kwenye siku ya upigaji kura ambayo ndio kesho. Sasa juzi tukapewa taarifa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba katibu wetu wa wilaya aende akachukue orodha ya vituo vya kupigia kura katika jimbo zima la Kibamba ikiwemo na mtaa wa Makabe. Orodha ile ilipokuja ilikuwa ina vituo 11 vya kupigia kura. Kwa maana ya kwamba vituo hivyo vyote vitakuwa shule ya msingi Makabe, na hii shule ya msingi Makabe, shule ya msingi Makabe A itakuwa na vituo vitatu ndani yake humo kwenye darasa hilo moja. Shule ya msingi Makabe A1, shule ya msingi Makabe A2, shule ya msingi Makabe A3. Na shule ya msingi Makabe B itakuwa na vituo viwili ndani yake. Shule ya msingi Makabe B1, shule ya msingi Makabe B2. Na shule ya msingi C inakuwa na vituo kama ifuatavyo: shule ya msingi Makabe 1, shule ya msingi Makabe C1, shule ya msingi Makabe C2 na shule ya msingi Makabe C3. Lakini pia kuna kituo cha shule ya msingi Makabe D. Shule ya msingi Makabe D itakuwa na vituo vitatu: shule ya msingi Makabe D1, shule ya msingi Makabe D2 na shule ya msingi Makabe D3. Sasa kujumlisha hivi vituo vya shule ya msingi Makabe A viko vitatu, Makabe B viko viwili, vinakuwa vitano, Makabe C vinakuwa vitatu, vinakuwa nane. Shule ya msingi Makabe D vinakuwa vitatu. Kwa hiyo jumla tunakuwa tuna vituo 11. Baada ya kuwa na hivi vituo 11, sasa jana ilikuwa ni siku ya kwenda kuapisha mawakala wetu. Sisi tukawa tayari tumeandaa mawakala wetu 11 kwa mujibu wa hivi vituo vya Makabe. Sasa cha kushangaza, mara baada ya kufika kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa kata ambapo ndio zoezi la kujiandikishia lilikuwa linafanyika, tukaambiwa kwamba tunatakiwa kuwa tuna mawakala 14 ambao wataapa kwa ajili ya kwenda kusimamia hivyo vituo Makabe. Sasa sisi tukajiuliza kwa nini tunakuwa tuna mawakala 14 na wakati vituo vipo 11? Tukagundua ule mchezo sasa wa yale majina yaliyoongezwa ndio hapa unataka kufanyika. Sasa sisi tukafanya uchunguzi wetu jana na leo, tukawa na ile orodha ya mkuu wa wilaya ambayo tulipata kwa mkuu wa wilaya ya vituo. Tukaja kugundua kwamba Makabe tunastahili kuwa na vituo 11 tu na si zaidi ya hivyo. Sasa hivi vituo vitatu ambavyo wao wamelazimisha jana tuwapishe mawakala wawe 14, ndio moja kwa moja inatupelekea sisi kuamini ndio wanataka vituo hivi vitatu ndivyo wavitumie kwenye yale majina waliokuwa wameyaongeza. Sasa basi tumekwenda kwa afisa mtendaji wa mtaa wetu ambaye ndio msimamizi msaidizi wa uchaguzi, tumemwelekeza kwamba huu ujinga ambao walikuwa wameufanya mwanzo na huu ambao wanataka kuendelea nao sasa kuongeza vituo vya vitatu hautakubalika. Na yeye akakataa pale kwamba vituo vitakuwa ni hivyo 11, na kama kuna mawakala ambao wameapa wanne, watatu wameongezeka ili kuwa 14, iwenda ikawa wa reserve au akiumwa mmoja au wawili wanaweza wakareplace. Sasa hayo ni majibu ambayo yamejibu yeye, Lakini sisi tunasema kwamba tunatambua hivyo vituo wanataka kuviongeza kinyemela na sisi tumevigundua. Sasa hatutakubali vituo hivyo vionekane kesho katika shule ya msingi Makabe. Na kama vitaonekana vituo hivyo vitasababisha uvunjifu wa amani na uchaguzi huo hautafanyika kabisa. Lazima tuwe wa kweli. Vituo ni 11 ambavyo watu walijiandikisha na ndivyo hivyo ambavyo vitapiga kura. Tofauti na hapo ni vurugu itatokea na uchaguzi utaharibika. Nafikiri kwa kusema hayo nimkaribishe pia na mwenyekiti wangu aweze kuzungumza machache ili tuweze kuhitimisha.
Tatu walioongeza, waliowaapisha, tunataka wajitokeze wakati tunapoelekea kesho kwenye chaguzi hizi. Hawa mawakala watatu watangaze leo kabisa kuwafuta na watakuwepo, kwa sababu kanuni zinaeleza kituo kimoja kinakuwa na wakala mmoja. Kanuni zetu hazijaelekeza kwamba tunaweza kukawa na mawakala wa reserve. Moja. Mbili, tunawasihi wote ambao watatumika vibaya, iwe vijana, wazee, watu wazima, tunawasihi watu wote wasije wakatumika vibaya katika chaguzi hizi, ambayo wakatumika vibaya kwenda kurubuniwa na kupewa majina haya yaliyolimbikizwa, yaliyoingizwa huku kinyemela, kwenda kupiga kura, na ingali kabisa nafahamu hii hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Sasa wote ambao waliorubuniwa, waliopewa fedha kwa ajili ya kwenda kuhujumu chaguzi hizi kwa namna yoyote ile, tunafahamu kuna nyenzo nyingi zinazofanyika, tunafahamu kuna mikutano mingi inayofanyika, wameitwa majumbe wa mashina kwa ajili ya kwenda kupewa posho, kwa ajili ya kwenda kuhujumu uchaguzi huu unaenda kufanyika kesho. Sasa yoyote yule atakayekuwa anahusika au aliyeshawishiwa au aliyepangwa kwa ajili ya kwenda kuhujumu chaguzi huu kesho, tunaomba kabisa asije akajihusisha na hilo zoezi. Narudia tena, asije akajihusisha na hilo zoezi. Sisi tutakuwa macho kwa macho, kanuni zimeelekeza. Tukishapiga kura tunasogea mita 200, tunalinda kura zetu. Kwa hiyo mimi niwahusie, narudia tena kusema nawahusia watu wenye vyombo vya usafiri wasije wakaja karubunika magari yao kutumika kusomba watu, ingali wanajua kabisa ni kosa kwa mujibu wa sheria kumpeleka mtu aende kapige kura, na unajua kabisa yeye hahusiki na hana vigezo vya kwenda kupiga kura. Na majina yote haya yaliyoongezwa kinyume na utaratibu wa uchaguzi, yoyote yule asije akajihusisha na kitendo hicho, kwa sababu mtu yoyote atakayeenda kujihusisha na zoezi zima la kuhujumu chaguzi hizi, kwenda kupiga kura na hajafahamu, hajajiandikisha kituo hicho, kupiga kura hajajiandikisha kabisa, au kwenda kupiga kura na jina analolitumia silo la kwake na vitu vingine kama hivyo, na anajua kabisa hichi kituo si halali na anaenda kupiga kura, asije akajihusisha. Sisi tunawafahamu wajumbe wote wa mtaa huu, tutashirikiana nao kama wanafahamu watu waliokuja maeneo yale wanafahamika, na kama hawafahamiki sisi tutashughulika nao. Na wale wanaokuja wanaoleta watu kutoka sehemu mbalimbali na magari kuja kupiga kura maeneo yale, na wapa tahadhari, usije ukasubutu kutumia gari lako kuja maeneo hayo kuleta watu kabisa unamjua huyu hahusiki na zoezi hili. Tutawashughulikia watu hao wanaokuja kuhujumu uchaguzi huu, maana uchaguzi huu tumetumia gharama, jasho na damu kwa ajili ya chaguzi hizi. Tumejitoa, tumepambana. Sasa tunataka uchaguzi huu uwe huru na haki. Yoyote yule atakayetumika, iwe ni gari, iwe ni mtu yeye mwenyewe kama yeye, tutashughulika naye na tutamshughulikia kama mwizi aliyeiba TV au mwizi aliyeiba chochote. Tutashughulika naye moja kwa moja na ni pale pale kwa mujibu wa sheria. Sisi tunafahamu na tunasimamia kanuni, tunazijua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa haya niliyozungumza na maelekezo ya kwetu tuliyotoa na kwa mujibu wa ratiba hii tuliyoipata katika ofisi ya mkuu wa wilaya, vitengo vinavyohusika ambao ni mtendaji ambao ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa amesikia Na lazima atafuata haya kulingana kanuni inavyojieleza. Alafu kitu kimoja kinachoshangaza sisi mtaa wa Makabe, mtendaji wetu sijui hafahamu hizi kanuni za chaguzi au ni anaigiza au ni maelekezo kutoka juu au la. Maana kila tunapompa utaratibu kama unavyoelekeza kwenye kanuni, yeye anatuelekeza kata. Sasa mimi kwenye hizi kanuni tangia nimesoma, mimi sijaona utaratibu unaoelekeza kata. Utaratibu unaoelekeza kwenye hizi kanuni unaelekeza kwenye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambao ni mtendaji wa mtaa. Kwa mujibu wa sheria, mtendaji wa mtaa ni mtendaji wa mtaa wangu ambao ndio msimamizi msaidizi. Sasa pale anapofika, anaponielekeza kata, alafu kata ndio tunaowashutumu kwa haya madudu yote yaliyotokea, sababu kata ndio amepika haya madudu yote. Ndio maana ikapelekea mpaka sisi tukakata rufaa kwenda kwa DAS, ambayo DAS yeye akaturuhusu kurudi, maana ameona kwamba rufaa yetu ina mashiko. Sasa basi tunampa angalizo msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambao ni mtendaji wa mtaa wa Makabe, tunampa angalizo. Yeye ndo amebeba dhamana ya chaguzi hizi. Kama yeye ataona kwamba chaguzi hizi anataka ziwe za vurugu, ni yeye mwenyewe ataamua. Chaguzi hizi anataka ziwe za huru na haki, yeye ndo ataamua. Sababu wao ndo wanaoleta haya yote yanayoleta mkanganyiko mpaka tunapofikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo mimi nianze kuambia tu wakazi wa Makabe, tunawaomba sana kesho wajitokeze kwa wingi ili kusudi basi waweze kwenda kupiga kura. Hiyo ni haki yao ya kimsingi na kikatiba. Wajitokeze, niwaombe sana wajitokeze kesho kwenda kupiga kura. Sisi tutahakikisha tunalinda kura yao na haki yao ya msingi basi tuweze kuisimamia, na mwisho wa siku waweze yule wanaotaka kumchagua anayeona anaweza kuongoza mtaa huu, haki iweze kwenda kutendeka.